Wadau, yani mmeamua hivyo ati kupumzika ni mbinguni jamani. Yani for a while tulikuwa tumetulia from the drama of Trizah Karangu. Sasa tumeingia kwa Wakirumba jamani. Ai! Hata Betty hataki, hana mchezo jamani. Ile style amekuja nayo sijafurahia by the way. Because niambie, unaanza kutusi alafu unatusi mzazi wa mtu. Alafu ni wewe wa kwanza kukimbia kwa DCI. Hey, DCI niulizieni jamani, this particular girl from Shajamoka show anakuja kunimaliza. Just imagine amesema ile maharagwe napatiana sio mzuri. Unakaa hivi unamuuliza jamani, yani Betty na upuzi ambayo unakuwa imejaa kichwa, hujai elevuka hata after from kupata bwana from Mathira constituency. Kazi yenu inakuanga unaamka asubuhi mnaanza kutusi the king of the mountain Rigathi Gachagua. Sasa mmekaa hivi mkaona hii enyewe hatupati attention ya mlima, ngoja tuende tukaribie Baby Top tuone venye tutamwangusha. Before hata muangushe Baby Top, nataka mtuambie your former co-wife nini ilimhappenia, because tulisikianga alipatikana kwa damu. You know? Beyond that hatujawahi jua ni nini ilifanyikanga. So before ukuje uanze kutusi wazazi wa, enda uongeleshe hiyo mashetani itoke kwa kichwa yako, because naona kuna mashetani fulani ambayo inakusumbua. Ha? Hata hatujatulia jamani. Majuzi tulikuwa na Trizah, sahii Trizah kanaendelea poa. She is now an upcoming artist. And for your information, alinunua gari. Hiyo hatukuwa tumewaambia. Ah, sorry, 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 sorry for that. Unajua nimepotea sana kwenye mtandao. Nimepotea sana. Nani alinunuliwa gari mpya CX-5? Mpya. Trizah Karangu. Lakini that is not important. Sasa tumeshift from Trizah Karangu's drama to Wakirumba's drama with Betty Maina. And Betty, this is not the first time that you are causing chaos and chaos. You have been causing all this particular disruption each and every particular moment. Ati ni sahi tumekujua, tunajua kazi yako, unapendanga madrama, you thrive in drama, you definitely advocate for drama, na wewe ni women rep. Sasa niulize hivi, na si kwa ubaya, kwani kazi ya women rep ni kupeana maharagwe eh? Watu wa Changamwe mumefikiwa na maharagwe ama inapatianwa Murang'a? Na watu wa Nyandarua wanapelekewa mshere jamani, juu wako na maharu mingi, hiyo maharu inapika ile mshere wanapelekewa. Jamani, ma MPs wa mlima mnatubeba ufala, because look at it in this particular whole manner, na si chocha ama nini. Ulipatiwa kazi ya kwenda kutengeneza mabarabara, kutengeneza hospitali, kuhakikisha security iko poa, and all in all to create a good environment for businesses to thrive. Wakati uliingia pale ukaanza kufikiria kuhusu tumbo yako. Sasa this is what happened. Hii maharagwe mnaona huku ikishinda ikipatiano, there are some waste. Kenya ilikuwanga imepatiwa donation ya maharagwe because of change of environment, sijui climate change. So tulikuwa tumepatiwa maharagwe as a donation. Hii maharagwe mnaona hapa each and every particular day inapatianwa huku na Betty Maina, ile side nyingine sijui inapatianwa na nane akina Sabina Chege. Hiyo maharagwe tulikuwa tumepatiwa as a donation. So wakati ilikaa store na walikuwa wanataka kuiuza, ikafikia mahali wakaona expiry date imekaribia na mvua imekuja, tutafanya aje? Si tuende tuchangamke nayo, tudanganyirie watu wa mlima one two one two hapa, at least watulie na waone kama tuko side yao. Wakaongozwa na Deputy President Kithure Kindiki. For your information, we definitely know the work that a deputy president should be doing is launching beautiful infrastructures, launching mega projects beside the president. But right now, deputy president mzima anaenda kupatiana maharagwe wa mafosho. Na because Waliimpeach Rigathi Gachagua, and one ground for impeaching Rigathi Gachagua was that Rigathi Gachagua is so tribal, anashindanga tu Mount Kenya. Kwani Kindiki anaendanga Embu, anarudi Murang'a, Embu Murang'a, Embu Murang'a. So hata mimi niulize, ushaimwona Kisumu akihutubia watu? Nionyesheni, nionyesheni ni wapi mshaimwona. So my guys, Betty Maina si ati anapiga Muthoni Wakirumba kwa ubaya, anampiga because Muthoni Wakirumba supports Wamunyoro kabisa 100%. Sasa hata haezi mbetray. So wanatafuta tu njia. Unajua walitusi Riggy G, wakatusi, walikuwa wameungana na bwanake by the way, Eric Wamumbi. Na sasa Betty Maina, hiyo kafamilia ilikuwa imeungana, ikaenda ikatusi Riggy G, Riggy G, Riggy G, ikaona ground haiwasikii. Majuzi hata Eric Wamumbi alikuwa anataka kupigwa na watu kwa ground, juu wamechoka, wanajiuliza na huyu jamaa si ni yule anaongeleanga nani vibaya. So Betty Maina, next time utaenda kuchafuliwa kwa ground, utapigwa war my friend. Endelea, endelea tu kuchezea chezea tu watu kwa ground, watakuonyesha ile jinsi ambavyo walifanyanga Kasongo. Unakumbuka Kasongo alichapwa na kiatu? Jabel. Acheng Kachiel aliwekwa kiatu. Sasa wewe Betty Maina utafanyiwa nini? Majuzi ilikuwa umetandikwa na Gen Z. Sasa sijui hapa utafanyiwa nini. Hello, because utachapwa. Wacha hivyo, Baby Top anashinda akikuingilia pale anakuchora ukiwa kistyle ya kinyoka style. No, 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 no. Sasa itakuwa fire kuliko hiyo. And for your information, let me warn you, Betty Maina. Continue dirtifying your ways of politics. 2027 is here, just here, next door. 2027 ikifika, watu wa Murang'a watakupiga hata mateke jamani. Because wataja, huyu ni yule Ken Wabage. Hananga mwelekeo jamani. Ambao wanashinda tu wakitusi Wamunyoro, Wamunyoro. What's that? You know, Betty Maina, you need to style up. You need to even come up with another particular maybe formation ya kufanyia watu wako kazi. Endelea na kupatia maharagwe imeoza, the loose cock. Endelea na kupatiana tu, haina shida, watu watakunyorosha kwa ground because ground saa hii wanasema tusikize ground, na ground venye inasema uachane na Baby Top kabisa, hapana gusha yeye, wachana naye yaka hivyo, ako mzuri. Oh my God, that's what have been happening in the mountain. There's a lot that we need to discuss about this. We need to discuss a lot about this. On the other hand, Trizah mamake Muraya, wakati alisikia Baby Top ni kama unalimwa marisasi, na yeye alitokelezea kama kimoda akasema lazima niingilie hii vita. We are going down together. Baby Top supported me when I definitely needed her help. Alikujanga nikilaunch ngoma zangu ngapi? Mbili. Hata kama zilikuwa cover za esi. Enyewe tulizijua na Trizah. So we don't judge. We are not going to judge. But the truth of the matter is, Betty Maina, you need to style up. Kama Trizah alitoka hivi na akasema I support Baby Top, hakuna kuingia wazazi, unaleta wazazi kwa story yenye haiko. Wewe nilisikia ati umefanywa ile kitu the FGM. You know, I was surprised because Baby Top ni yeye alikupeleka sijui kufanya abortion jamani. Sasa anaweza shindwa ulifanyanga FGM jamani. Na akasema tu waziwazi. You know, alisema na Kikuyu, so when you say it in English, it sounds a little more hogwash maybe. But by the way, for your information, stay tuned for part 2. My name is Sandra Njenga, and this is EMK EMK special. Watu wangu, wacha niingie mboka. Ndio kuingia sasa. Peace, tuonane.